Hello there, viewers. My name is Rose Kanini, and this is the Hour of Impartation program brought to you by Christ Source of Life Ministries, which is based here in Kahawa West. Today, we simply have our power-packed service installed for you guys. Coming in a short while is the praise and worship team of Christ Source of Life Ministries, who will be blessing you with worship and praise. And later on, the man of God, Bishop Ben, will be coming in powerfully to simply enlighten your life, to change your life, to transform your life. I tell you guys, there is no way that you're going to sit under this anointing and be the same again. So, welcome to our service today.
One more time, one more time, one more time. Oh, yeah. Check. The glory of the Lord, say glory. Glory of the Lord. Come on.
Glory,
Come on, clap your hands and say, the
glory of the Lord is coming down.
One more time, one more time. The glory of the Lord, say, glory of the Lord.
Glory, glory,
It is coming down.
glory of the Lord is coming down.
Loving the voices. The glory of the Lord, say, the glory of the Lord, say, the glory of the Lord, say,
Glory, glory, glory of the Lord is coming down.
Come on. The glory of the Lord, say, we believe it is coming down.
Glory, glory,
It is coming down, coming down, coming down.
glory of the Lord is coming down.
Are you ready? Are you ready? One more time. Glory of the Lord, say, it is coming down today.
Glory, glory,
Glory of the Lord.
glory of the Lord is coming down.
Are you ready? Yes, say,
It's coming down.
it is, it is.
It's coming down.
Come on. Coming down.
It's coming down.
It is coming down today.
Coming down.
It is coming down.
Coming down.
It is coming down, coming down, coming down.
Coming down. Coming down.
It is coming down, coming down. Are you ready? We clap for Jesus. 1, 2, 3, let's go. Come on. One hand, two. Wake up, corner two, wake up, corner two. 1, 2, 3, let's go. Bounce, bounce. Come on, come on. Come on, everybody, bounce. Are you ready? We change the style. 1, 2, 3, let's go, let's go, let's go, let's go. Come on. It is coming down today. One more time, one more time, one more time, one more time. Let's go, let's go. Come on, I need to see you guys doing it. Do it with a little bit of swag. The glory of the Lord, say.
Glory,
Glory of the Lord.
the glory,
Come on.
The glory of the Lord is coming down.
Time, one more time with your hands lifted, I say.
The glory,
Glory of the Lord.
glory,
Glory of the Lord.
glory of the Lord is coming
For the last time, say the glory.
Glory,
It's the glory.
the glory,
The glory of the Lord.
the glory of the Lord
Ready, are you ready? Yes, say.
is coming down.
Bounce.
It's coming
Nimekuja kwenu tena kwa upendo mwingi na kwa unyenyekevu mwingi, nikisema ya kwamba wakati tutakuwa tukinena habari ya Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai, ningelitaka uelewe ya kwamba ni wewe ninanenea, ni wewe ninazungumzia. Hiyo ni jambo la kwanza. Na jambo ya pili, nataka uelewe ya kwamba hakuna kipimo ama kiwango ile ambaye mimi na wewe tunahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Hakuna kiwango. Biblia inasema katika Waefeso 5 na mstari wa 18 kwamba msilewe na mvinyo ambapo mna ufisadi, bali mujazwe na Roho Mtakatifu wa Mungu. Neno kujazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, it is a present continuous tense. Zaburi inasema, O Lord, will you not revive us again? So maswala ya kujazwa na Roho Mtakatifu si kitu ambako mtu anajazwa mara moja, anakuwa na experience ya mara moja, na hiyo jambo linakomea mahala hapo. Ili ni jambo ambalo ni la kuendelea. And you will understand kwamba kila wakati unapata new experience ya Roho Mtakatifu wa Mungu, unapata ufunuo fulani, unapata mwelekeo fulani, unapata msaada fulani ambao ni wa kiungu. No wonder Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 8 na mstari wa 32, for thou shalt know the truth and the truth shall set you free. Vile nitazidi na kujua habari ya Roho Mtakatifu wa Mungu, kuelewa na kufahamu ukweli wa Roho Mtakatifu wa Mungu, hivyo ndivyo nitaendelea na kuwekwa uhuru. Unaweza kuwa uko uhuru, but there are still some areas in your life ambazo zinahitaji deliverance ya Mungu. When you come to the house of the Lord, when the anointing of God is in the house, and when the grace and the glory of the Lord is in the house, unafunguliwa macho ya kiroho mara moja, unaanza kuelewa, hii jambo sikuwa ninajua iko hivyo, kumbe inakuanga hivyo. Oh, kumbe shetani alikuwa anateka advantage juu ya maisha yangu, maana sikuwa ninajua hii na hii na hii na hii. Sasa ninajua, na kwa sababu nimejua, knowledge is power. When you get quality knowledge under the revelation of the Holy Ghost on this altar, you can never remain in your bondage in Jesus' mighty name. Hallelujah. Andika. Holy Spirit is the standard that we need in our 21st century church. The Holy Ghost of the Lord is the standard that we need in our 21st century church to make a difference in our generation. Roho Mtakatifu ndio kiwango ambacho tunahitaji. Is the standards that we need in the 21st century church, kanisa ya leo, to make a difference in our generation, kuleta utofauti kwa kizazi chetu. Roho Mtakatifu, he is the standard that I need. He is the standard that you need. As much as we can have better instruments, as much as the church can grow, as much as God can bless the church in diverse ways, but I want to state categorically that the Holy Spirit of the living God is the standard that we need in our 21st century church if we want to make a difference in our generation. Somebody say amen. Praise the name of the Lord. Tuendelee. Who is the Holy Spirit? Roho Mtakatifu ni nani? Tasoma Matendo ya Mitume 5:3 mpaka 4. When he is opening, I want you to write down, the Holy Spirit is God. Roho Mtakatifu ni Mungu.
The third person of the Holy Trinity. The third person of the Holy Trinity. Yeye ni watatu katika Utatu Mtakatifu. He is the third person in the Holy Trinity. I mean, God the Father, the Son, and the Holy Spirit. So the Holy Spirit is God. According to Acts 5:3-4, and he is the third person of the Holy Trinity. Let us go.
Verse 3 of Acts of the Apostles 5:3 and 4. But Peter said, Ananias, why hath Satan filled thy heart to lie to the Holy Ghost and to keep back part of the price of the land? Verse 4, while it remained, was it not thy own? And after it was sold, was it not in thy own power? Why hast thou conceived this thing in thy heart? Thou hast to lie unto men, but unto God.
Thou hast not lied to men, but you have lied to God. Nyakati zile, nyakati za kanisa la kwanza, mitume watumishi wa Mungu walikuwa wanauza mali zao, mashamba yao, na wanaleta pesa chini ya miguu ya mitume ili zipate kugawiwa watu sawasawa na mahitaji ya kila mtu. Ikafika zamu ya ndugu yetu mpendwa ambaye anaitwa nani? Ananias. Yeye akauza shamba yake, na hiyo ni mzuri. Na alipouza wakakaa chini na mke wake na wakajadiliana, wakasema kwamba yale mapato tumepata kutoka kwa shamba yote hatutayapeleka kwa miguu ya mitume. We are going to separate, tutagawa sehemu ili tupate kujiwekea. Walipopeleka kwenye miguu ya mitume, neno la Mungu linasema ya kwamba when they went before the man of God, Peter aliangalia mtumishi wa Mungu Ananias kwa macho na akamuuliza, ni kwa nini mumekaa chini na mkajadiliana na mkakubaliana kwamba mpate kumdanganya Roho Mtakatifu wa Mungu? Kabla hamjauza shamba ilikuwa ni yenu, na ni nyinyi mlijiamulia kwamba mtauza na kuleta thamani yake katika nyumba ya Bwana. Why have you conspired in your hearts as a family together with your wife to come and lie against the Spirit of the living God? Alafu mstari wa 4 inasema ya kwamba sio tu Roho mumemtanganya, mmetanganya Mungu. Kwa hivyo from the book of Acts chapter 5, 3 and 4 tunamuona Roho Mtakatifu akiwa ni Mungu. Na papo kwa pale neno la Mungu linasema ya kwamba Anania akafa na akazikwa kwenye compound ya kanisa. Ni nyinyi mnachukuanga mambo ya Mungu kama ni rahisi. Mambo ya Mungu si rahisi. Mambo ya Mungu yana gharama ya kulipa. Na ni vizuri muelewe, kila gharama utalipa kwa ajili ya mambo ya Mungu unahitaji neema ya Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai. Ni Roho utuwezesha kulipa gharama ile tunatakiwa tulipe ili tuweze kuinuliwa na kufikishwa mahali ambako Mungu ametuitia. Akafa, mama akaja baadaye. Tabia ya wamama kufuatanga mabwana zao kanisani kuacha wakijipondoa haijaanza leo. Mama alikuja baadaye akaulizwa, hii ndio dhamana ya shamba? Akasema ndio, na sauti ya chini ya soro. Akaambiwa, unaona hizo hatua, ilikuwa ni wakati wa mvua matope. Unaona hizo hatua, hizo nyayo ni za bwana yako. Wale ambao wamezika bwana yako, hao nao ndio watakuzika. Hao naye akaanguka na akafa na wakazikwa kwa compound ya kanisa. Na neno la Mungu linasema ya kwamba na woga ukaongezeka ndani ya nyumba ya Bwana. Si wakati wa Agano la Kale, nawaambia msimu wa New Testament, watu wawili kwa sababu ya kutokuwa waaminifu, a family ilikufa on a Sunday service the same day kwa ajili ya roho ya uongo. Glory to God, amen. Kwa sababu ya nini? Kumdanganya Roho Mtakatifu wa Bwana. It was just an example kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Okay?
Andika letter A. Letter A. We are supporting mahali ambako tumesoma that the Holy Spirit is God. Andika tu kwa sababu ya masaa. Andika, there are three that bear witness in heaven. The Father, then the Word, Neno, and the Holy Spirit. There are three that bear witness in heaven. Na wa kwanza anaitwa Baba, na wa pili anaitwa nani? Anaitwa Neno. In quotes, that was made flesh, that is Jesus. Every time the word talks about, the Bible talks about the Word, we are talking about Jesus. The Word that was made flesh and the Holy Spirit, na Roho Mtakatifu wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 7. 1 John chapter 5 and verses 7 and John chapter 1 and verses 14. Biblia inasema kuna watatu ambao wanatoa ushuhuda. Kuna watu watatu ambao wanatoa ushuhuda. Wa kwanza ni nani? Ni Baba, Mungu wetu akiwa juu mbinguni. Hallelujah. There are three that bear witness in heaven. Wa kwanza ni Baba, na wa pili ni Neno ambao alifanyika kuwa mwili ambao ni Yesu Kristo, na watatu ni Roho Mtakatifu wa Bwana. Hao watatu they bear witness kukuhusu wewe na kunihusu mimi, that we are true sons of God. They bear witness. They bear witness. Kwa nini wametajwa wakiwa watatu? Kwa sababu Roho Mtakatifu wa Mungu ni Mungu. Roho Mtakatifu wa Mungu, when we are speaking about the Holy Spirit, you know, wakati nasemanga God the Father, the Son and the Holy Spirit, mtu anasikianga ni kama Roho Mtakatifu amerushwa namba 3. The reason wanatajangwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni kwa sababu ya utendaji wao wa kazi. Wanatenda kazi namna gani? God is the creator of the earth and the universe. Yesu ni nani? Yesu naye ndiye amekuokoa. He is your Lord and your Savior. Kazi ya Roho Mtakatifu ni gani? Wakati nilikuwa mwenye dhambi, ni yeye alibring conviction in my life. Nikaona dhambi zangu na nikaona hukumu ile ambayo inaningojea, na nikaona jehanamu ile ilikuwa inaningojea. He brought a conviction in my heart, na nikaamua kutubu na kubadilika. Baada ya kuokoka, Roho Mtakatifu hakuniachilia. Amerudi tena katika maisha yangu ya kila siku. Amerudi tena kutembea pamoja na mimi na kunisaidia ili niishi maisha ya wokovu na ya utauwa na ya utakatifu ile ambayo nilipokea. That is why yeye ni msaidizi wa kina nani? Ni msaidizi ya wandugu, ya wateule. But kazi yake ya kwanza ilikuwa ni kuniconvict. Hakuna mtu anaweza akaokoka isipokuwa ni kwa ushawishi wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Na mtu yeyote akihubiriwa na aokoke na Roho Mtakatifu si yeye amemshawishi, huyo mtu kuna uwezekano kwamba wakati mmoja ataanguka, atarudi nyuma. Mtu yeyote ameokoka under the conviction of the Holy Ghost, hiyo kitu anaisikianga hata akiwa peke yake. One of the reasons unaonanga watu wanalengalenga na kuregea kwa mambo ya Mungu ni kwa sababu hawakupitia kwa mlango wa kondoo, walipitia kwa dirisha. Ulipitia mlango gani? Mtu akiokoka na Roho wa Mungu aingie ndani yake na mbegu ya Mungu ingie ndani yake, huyo mtu angaliangi nyuma, maana hiyo kitu anaisikianga ndani yake. There are three that bear witness in heaven: the Father, the Word that was made flesh, and then the Holy Spirit. Wametajwa pamoja. Andika B. In River Jordan, Jesus was baptized and the Spirit descended upon him from heaven. And the Father spoke from heaven. Tunataka kumwelewa huyu Roho Mtakatifu. In River Jordan, when Jesus was being baptized, the Spirit descended upon him from heaven in form of a dove. And the Father spoke from heaven, according to Matthew chapter 3, 16 and 17. Matthew chapter 3, 16 and 17. Wakati Wa kubatizwa kwa Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba na mbingu ikafunguka na Roho Mtakatifu wa Mungu akatua juu ya Yesu kama nini? Kama hua, na akamkalia kwenye mabega. Na kuna sauti ilinena kutoka juu mbinguni ikinena habari ya Yesu, ikisema namna gani? Huyu ni mwana wangu ninayempenda. This is my beloved son. Mbingu ikaongea. Matthew chapter 3, 16 to 17. Tumeona wakati wa ubatizo Roho Mtakatifu alishuka na akanena. Roho Mtakatifu ashuke katika maisha yako na anene habari zako. Somebody say amen. Unajua ni makosa sana kukaanga katika ufalme na hakuna mtu ananeneangwa habari zako. Hata wewe ujijui na ujielewi. Hata wewe ujijui na ujielewi. May the Spirit of the Lord become active in your life in Jesus' name. And may you begin to hear a direct voice from heaven to the glory of God. Wakati huu ambako tutakuwa najifundisha mafundisho ya Roho Mtakatifu, some of you, God is going to open your spiritual eyes to be able to see in the world of the spirit, and your spiritual ears to be able to hear the voice of God. I declare in Jesus' name that your spiritual eyes and your spiritual ears are opening this season in Jesus' name. Ukisoma katika Yohana 1 na mstari wa 6 inasema ya kwamba Yohana alikuwa ni mtu, lakini alikuwa ametumwa kutoka kwa Mungu. Watu wengi wanajuanga wale ambao hawana Roho Mtakatifu. A church that has no spirit of the living God, most of the members will know their pastors and their leaders in the flesh. Do you understand now? When you understand mtumishi wa Mungu in your flesh, hata unaanza kujikombea naye. Gari yangu ni kubwa kuliko yake, watoto wake wanasomea shule nzuri kuliko yake. Yaani mnaanza kupimana, unaanza kumupima vile anaendelea, mnapimana na yeye. Yeye bado anakomboa, mimi najenga kwangu, ninakaa kwangu. Unaanza sasa, maana unamupima kulingana na kimwili, hapo umempimia, hapo ndipo umemalizana na yeye. Kwa nini? Heshima yako kwa huyo mtu wa Mungu inapungua. Baada ya hiyo mnaenda mnauliza kanyama, mnauliza kanyama na mtumishi wa Mungu. Mnakula nyama, umeshiba, yeye ashibi. Ameendelea, ameendelea, ameendelea. Unasikia sauti ya kishetani ikikwambia unaongozangwa na mlafi. Na unajua ni Mungu alikuwa anagawa tumbo, si ni kweli? Unasikia sauti ikikwambia huyu mtu anapenda sana kukula. Sasa bado unasikia, bado unarudi nyuma. Kutoka hapo mtu wa Mungu kuna wakati anaamkanga na anaongea kitu, unasikiliza, unasema isipokuwa ninamjua mbaba kwa muda mrefu, lakini hapo hiyo sijasikia kama hiyo ni roho, kama ni yeye. Elewa, yeye ni mwanadamu na yeye ni mtu wa Mungu. Kuna wakati wa kuongea kama mwanadamu na kuna wakati nikisimama kwa madhabahu naongea kama mtumishi wa Mungu. Bado unarudi nyuma, bado unarudi nyuma. Mnavikishana mahali na mtu wa Mungu mpaka one day unatokezea pastor, unamwambia kama kuna mtu aliniambia. Kuna mtu aliniambia nimekusafu muda mrefu, unafikiria kubadilisha kidogo. Nikamuuliza, ulikuwa umepanga miaka ile utanisafu? Kwa hivyo hukuletwa na Mungu kanisani. Hiyo inaitangwa roho ya nyama na roho ya mwili. Don't get attached to a man of God kama umujui kiroho. Maana ukinijua kimwili na ukose kunijua kiroho, utaonanga ni kana kwamba kuja kwa church ni kama kunisaidia na ni kama ni siku mbili tatu. Mtu wa rohoni akipatanishwa na mtu mwingine wa rohoni, anajuanga hatima yake yote, baraka zake, masomo ya watoto, future yake na uzao wake wote. Hiyo yote iko kwa madhabahu. Na huyo mtu anakaa na heshima na adabu ndani ya nyumba ya Bwana, maana anajua your connection to the man of God is not about me kukutembelea kwako. It's not about kukupeleka lunch. It's about spiritual transactions. Mambo ya rohoni. Glory to God. So Yohana alikuwa nani? Alikuwa mwanadamu. John chapter 1 verses 6 or 7 hapo. Alikuwa mwanadamu lakini alikuwa ni mtu wa Mungu. Kama Mungu amekupatia jicho la kuona mtu wa Mungu kimwili, omba jicho la kumuona kiroho. Even katikati yetu unaweza kuwa na marafiki na ni wazuri sana, Lakini tamani kuwaona kwa macho ya rohoni. Wana wa Israeli walipokuwa wanatolewa Misri, Mungu alitaka waone Kanaani na macho ya kiroho. Maana wakiona Kanaani wanayopelekwa hapa katikati, hawataona mtu wa bahari ya Shamu, hawataona maadui, watajikuganisha na hatima yao. Don't connect yourself kwa kile unapitia, jiconnect kwa kile umeitiwa. Jiconnect na hatima iko mbele.
Wow, what a wonderful message. I hope that you guys have been blessed by the man of God today with a powerful message. If you're there, guys, and you've not given your life to Jesus, I would like you to simply say this prayer together with me. Say, Lord Jesus, I come to you. I am a sinner, and I pray that you may forgive me and wash all of my sins. Write me, Father, in the book of life, and from today onwards, I am saved, and I believe that I'm saved. In Jesus' name, amen. If you've just said that prayer, you are saved. And from now on, walk knowing that you are a believer together with us. Guys, we are Christ Source of Life Ministries, and we are based here in Kahawa West. Till next time, be blessed.